Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana wewe mtazamaji ambaye unaitazama Mkemia TV. Bana, hii ni Mkemia Updates na leo nakuletea moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzwa sana hususan kwa upande wa soka. Tunajua ligi kuu ya NBC Premier League bado inaendelea katika ligi kuu yetu ya Tanzania. Na mambo yamekuwa mengi sana, lakini ikumbukwe tu tayari tunaelekea kwenye usajili wa dirisha dogo. So mambo yamekuwa mengi sana na taranta zilikuwa zimeibuka nyingi sana kuhusiana na huu usajili ama kuelekea kwa usajili wa dirisha dogo. So leo nimeenda kukaribisha wewe ambaye unaifuatilia Mkemia TV, lakini kikubwa na cha msingi hakikisha kwanza umesubscribe channel yetu, umelike, umeshare, then umecomment, lakini kikubwa zaidi umekwenda kule mjini Instagram umetufollow Mkemia TV, lakini pia hakikisha tayari umesha turn notification kwa kuweza kupata taarifa zaidi na kwa wakati zaidi. Hii ni Mkemia Update, karibu sana, na leo nimeamua kukupitisha kwenye soka letu nchini Tanzania, ligi kuu ya NBC Premier League ambayo imeonekana kushika kasi na watu wengi wameonekana kuvutikwa na ligi hiyo, lakini kikubwa ni kwamba tunaelekea kwenye swala zima la usajili wa dirisha dogo na mambo yamekuwa mengi, habari zimekuwa zikiibuka za hapa na pale. Moja kati ya habari ambayo imekuwa ikisemwa na ikizungumzwa sana na mpaka leo hii inazungumzwa ni kuhusiana na kiungo wa Yanga, mchezaji wa Yanga, namzungumzia Khalid Aucho ama wengi wanapenda kumuita Daktari Khalid Aucho. Amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba kwamba Simba inataka kumsajili Khalid Aucho. Hizo ni habari ambazo zimekuwa zikizagaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, na ni kitu gani ambacho kinaifanya watu wazungumze haya kuhusiana na hili ambalo limeendelea kutokea kuhusiana na swala zima la Khalid Aucho? Kwa nini watu wamekuwa wakizungumza sana juu ya jambo hili na watu wameenda mbali na kuzungumza kuhusiana pia na mkataba wa Khalid Aucho? Wengine wanasema kwamba inasemekana Khalid Aucho hana mkataba wa miaka miwili kama alivyozungumza afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Bumbuli. Yeye alizungumza kwa moja kati ya interview ambayo alifanyiwa interview na moja kati ya kituo cha redio na kuzungumza kwamba Khalid Aucho ana mkataba naye wa miaka miwili, na watu wamezungumza kwamba Khalid Aucho si kweli kwamba ana mkataba wa miaka miwili, ni miezi 6. Sasa hizi taarifa zimekuwa zikigongana, na ukirudi nyuma kidogo, klabu ya Yanga ilishia kuingia kwenye mgogoro na mchezaji Bernard Morrison ambaye sasa hivi ni nyota wa Simba, na haya pia yamekuwa yakitokea ama yalishia kutokea kuhusiana na mchezaji huyo kujihusishwa na Simba, lakini mwisho wa siku tukaja kumuona Bernard Morrison ameshinda kesi na kujiunga na klabu ya Simba. Maneno yalianzia hivi hivi kama ambavyo yameanzia kwa mchezaji huyu Khalid Aucho, na watu wameanza kujiuliza baada ya game mbili kutokuonekana kwa Khalid Aucho, lakini pia mashabiki wa Yanga wenyewe wamekuwa wako njia panda kuhusiana na hili swala. Wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi na kuzungumza kwamba inawezekana Khalid Aucho linalosemwa kwamba ana mkataba wa miezi 6 na klabu ya Yanga inadaiwa na Khalid Aucho, inawezekana ni la kweli, kwa sababu Khalid Aucho hakuweza kuonekana kwenye game takriban mbili, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tupo nazo ambazo zimeshazungumzwa kwamba Khalid Aucho aliweza kupata majeraha ya goti na kumsababishia kukosa hizo mechi mbili ambazo alitakiwa kucheza. Kwa hiyo yuko nje kwa ajili ya kuuguza majeraha yake, na moja kati ya video ambayo ilikuwa ikisambaa siku ya jana ilikuwa ikimuonyesha nyota huyo akiwasalimia mashabiki wa Yanga na kuzungumza kwamba bado yuko ndani ya klabu ya Simba. Sasa waamini bado yupo katika klabu ya Yanga. Sasa watu bwana wamekuwa hawakuishia hapo na kuzungumza kwamba haya ambayo yametokea kwa Khalid Aucho pia alishia kutokea kwa Bernard Morrison, na mwisho wa siku Yanga wakaweza kumkosa mchezaji huyo Bernard Morrison ambaye alisemekana pia alikuwa na mkataba mchache sana ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo basi kama unavyojua siku ya juzi Bernard Morrison aliweza kushinda kesi yake na kuweza kuwa mchezaji huru. Yes, na kuweza kuwa mchezaji huru ndani ya klabu ya Simba. Sasa watu wamekuwa wakilizungumza hilo la Khalid Aucho, na watu bado hususan mashabiki wa Yanga wamekuwa wako njia panda na dilema zaidi kuhusiana na hili ambalo limetokea. Watu wanasema aisifiaye mvua ujue imemnyeshea, na mtu ambaye ameshawahi kung'atwa na nyoka hata akiguswa na jani design fulani kama anastuka hivi. Ndio hali ambavyo hivyo ipo kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu tayari walishampoteza mchezaji wao Bernard Morrison ambaye sasa hivi anachezea katika klabu ya Simba. Lakini vipi kuhusiana na Khalid Aucho ambaye tayari pia anahusishwa na klabu hiyo ya Simba? Nini ambacho kitatokea kwa mchezaji huyu Khalid Aucho? Je, ni kweli Simba Sports Club inataka kumsajili Khalid Aucho, ama ni kweli Yanga da African ina mkataba wa miaka miwili na mchezaji huyu Khalid Aucho, ama ni kweli ambalo hili linasemekana na waungwana kwamba Khalid Aucho ana mkataba wa miezi 6 ndani ya klabu ya Yanga, lakini sio miezi 6 tu, bali pia Khalid Aucho anaidai klabu ya Yanga. Haya ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la mchezaji huyu Khalid Aucho. Wengine wanapenda kumuita daktari, wengine wanapenda kumuita ustazi. Ni vile ambavyo wewe unapenda kumuita, unaweza kumuita tu. So mchezaji huyu amekuwa akihusishwa na baadhi ya hivi vilabu viwili. Tunajua Khalid Aucho ni mchezaji wa Yanga na wengi wao wanalifahamu hilo, lakini vipi sasa hizi fununu zimeonekana kutokea kwenye kipindi hichi cha usajili wa dirisha dogo? Je, ni propaganda ambazo zinafanywa ambazo zimezoleka kwenye soka letu la Tanzania, ama ni kweli klabu ya Simba inamtamani ama inamtaka kweli mchezaji huyo? Lakini nikujuze tu ama nikujulishe kwamba klabu ya Simba iliweza kufanya mkutano mkuu wa wanachama, na moja kati ya jambo ambalo lilizungumzwa ni kuhusiana na swala la mtonyo, na mtu ambaye alizungumza hilo swala alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, anaitwa Salim Try Again, Salim Abdallah Try Again aliweza kuzungumza na wanachama na kusema kwamba Simba akimtaka mchezaji ama Simba ikimtaka mchezaji wa aina yoyote basi inaweza kumsajili. Jambo hilo limeonekana kuwapa furaha na mashabiki wa Simba kufurahi zaidi, lakini pia limeonekana pia kulenga zaidi kwenye hili ambalo limeonekana likitokea ama likisemekana kuhusiana na mchezaji huyu Khalid Aucho kwamba anaweza kusajiliwa Simba. Na Try Again ameweza kuzungumza pia kwamba kugusia swala la mchezaji Clatous Chota Chama ambaye yeye pia anahusishwa kurudi nchini Tanzania kwenye usajili wa dirisha dogo, na watu wengi wamekuwa wakilizungumza hilo. Moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa la Clatous Chota Chama ni kwenda katika klabu ya Yanga, lakini juzi tuliweza kumsikia mwenyekiti wa Simba Salim Abdallah Try Again akizungumza na kusema kwamba swala la Chama kurudi Tanzania kwenye ule mkataba ambao waliandikishana na Chama kwenye swala zima la kumuuza, Chama anatakiwa kuripoti katika timu yake ambayo ametoka kwa maana ya Simba, na hapo sasa Simba ndio ataamua kumtoa Chama kwenda klabu nyingine. Hivyo kwa yale ambayo yanasemekana kuhusiana na klabu ya Simba kumnyatia nyota huyo Clatous Chota Chama ambaye imesemekana kwamba ameshindwana na klabu yake kutokana na hali ya hewa, lakini pia imeonekana kwamba kule sio chaguo la mwalimu, basi anaweza kurudi nchini Tanzania. Chama atarudi kwenye klabu gani? Chama atarudi kwenye timu gani? Atarudi kwenye timu yake ama waajiri wake ambao walimuuza ambao ni Simba, ama atarudi kwa timu ya Yanga kama inavyosemekana kwamba Yanga wanamtamani nyota huyo. Lakini pia siku ya jana JSM aliweza kuingia mkataba ama udhamini wa kuidhamini ligi kuu ya NBC akiwa kama mdhamini mwenza, na pia mijadala iliibuka kuhusiana na swala hilo, na mashabiki wa Simba wengi ndio ambao walikuwa na doubt kuhusiana na swala la JSM kudhamini timu ama kuidhamini ligi kuu ya NBC. Je, timu ya Simba itavaa nembo ya JSM? Hayo ni maswali ambayo wanao wadau wengi wa michezo hapa nchini Tanzania kuhusiana na hilo ambalo linasemekana ama linazungumzwa kuhusiana na JSM kudhamini vilabu vyote ama kudhamini ligi ya NBC akiwa kama mdhamini mwenza. Lakini watu wengi pia wameonekana kutoa ufafanuzi juu ya hili ambalo linaendelea kutokea. Jambo kubwa ni kuhusiana na hawa wachezaji wawili, Clatous Chota Chama pamoja na Khalid Aucho. Je, Chama atadondoka katika klabu ya Yanga? Je, Khalid Aucho atakuja kwenye klabu ya Simba kama inavyosemekana? Lakini vipi kuhusiana na mkataba? Je, Chama atarejea kwenye klabu yake ama waajiri wake wa zamani Simba Sports Club, ama Khalid Aucho atarejea kwenye klabu ya Simba kama inavyosemekana na wadau kulitilia nguvu hilo ambalo limeonekana likizungumka kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyu wa Yanga nyota kiungo Khalid Aucho. Nini ambacho kitatokea? Wewe endelea kufuatilia Mkemia Update, unaweza kupata taarifa zote za michezo, burudani, za kisiasa na za kijamii pia. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu, like, share then comment. Hakikisha kabisa una bando la kutosha kwa taarifa zaidi. Hakikisha unabonyeza hicho kitufe chekundu kwa kuweza kutana notification ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Mziwanda na hii ni Mkemia TV. Bado tunaendelea kukujulisha kile ambacho huaga kinatokea kwa mara zote. Tumeendelea kuwa nawe pamoja. Sekunde yako ni ya thamani sana. Hakikisha una subscribe channel yetu, una like, una share then una comment. Nenda Instagram to follow, tunatumia Mkemia TV. Mimi ni Mziwanda, see you next time, tujue nini ambacho kitaendelea kuhusiana na ligi kuu ya NBC Premier League ambayo inaendelea, lakini pia Simba Sports Club wana mashindano ya kimataifa kwa maana ya kwamba Simba itaingia kucheza mchezo wake wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana atakutana na mpinzani wake siku ya tarehe 28. Nini ambacho kitatokea kwenye klabu ya Simba mimi sifahamu, lakini kikubwa endelea kuwa na sisi karibu kwa habari zaidi. Mimi ni Mziwanda.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.